Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Zangu, kumekuwa na mijadala na fununu, taarifa ambazo zinatoka juu ya mgogoro ama hali ya sintofahamu katika klabu ya Simba, hasa kati ya mwenyekiti mtendaji wa bodi ya wakurugenzi na mwekezaji Bwana Mo Dewji na baadhi ya viongozi, kwa taarifa ambazo zinasemekana na zinazopelekea kutokuwa na kuelewana na kutokea kwa tishio la mwekezaji huyu na mwenyekiti mtendaji wa bodi ya wakurugenzi kutaka kujiudhuru nafasi yake na kujiondoa katika mkakati mzima wa uwekezaji. Taarifa hizi mimi binafsi kama shabiki wa Simba sijazipokea kwa furaha hata kidogo, na nimezitafasiri kama mbinu ya baadhi ya watu, kama kweli kuna mpango huo ya kutaka kuirejesha klabu ya Simba nyuma zaidi ya ilikokuwa. Sote tumeona baada ya Simba kuingia kwenye mpango mpya wa uwekezaji imekuwa na mafanikio makubwa sana kuanzia msimu uliopita mpaka kufika hatua ya robo fainali ya klabu bingwa ya Afrika. Na sote tumeshuhudia namna ambavyo uwekezaji unavyoendelea na usajili wa wachezaji makini na mahiri kwa ajili ya kuifanya Simba kuwa klabu kubwa katika bara la Afrika. Ndugu zangu, niseme sisi kama wadau wa mpira wa miguu Tanzania tusikubali kuendekeza migogoro ndani ya vilabu vyetu. Hakuna namna mpira wa Tanzania una uwezo wa kuendelea ikiwa tutaruhusu migogoro ndani ya vilabu vyetu. Na kama kuna viongozi ambao wamechaguliwa na wanaingia kwenye vilabu vyetu kwa ajili ya masilahi yao binafsi, mimi nitoe wito wajiudhuru mara moja na waachie ngazi ili vilabu vyetu viendelee kupata mafanikio makubwa na viongozwe na watu walio makini na wanaojua mpira na wanaotaka kuona mpira wa Tanzania unasonga mbele. Hakuna namna tutakuwa na timu ya taifa bora na yenye ushindani ikiwa kuna migogoro na kuna shida kwenye vilabu tulivyo navyo. Niombe TFF, niombe Baraza la Michezo la Taifa, niombe na serikali kupitia Wizara ya Michezo na Utamaduni kutoa macho yake kwa kina na kuchunguza ni nini kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba ili kunusuru mgogoro ambao unaweza ukajitokeza na kurudisha maendeleo ya klabu hii nyuma zaidi ya hatua ambayo tulikuwa tumefikia. Tusikubali wadau na wanasimba na Watanzania kwa ujumla kuwakumbatia viongozi ambao wanafanya mambo kwa masilahi yao binafsi na kurudisha nyuma jitihada za maendeleo na mapinduzi makubwa ya mpira hasa katika klabu yetu ya Simba. Na kama yupo kiongozi wa namna hiyo, tumshinikize kwa nguvu moja, aachie ngazi mara moja, ili mkakati wa uwekezaji na maendeleo ya timu yetu ya Simba yaweze kufanikiwa na mwisho wa siku Simba iweze kuwa klabu kubwa na tishio katika bara la Afrika. Ninaamini ikiwa serikali itaingilia kati jambo hili pamoja na Baraza la Michezo la Taifa na TFF, tuna uwezo wa kunusuru jambo hili. Viongozi tusikae pembeni na kuyaacha mambo yanakwenda ndivyo sivyo kwenye vilabu vyetu. Tuna nafasi ya kushauri, tuna nafasi ya kuwaita mezani na kuongea na pande zote mbili zinazopingana ndani ya vilabu vyetu ili tuweze kuleta maendeleo ya mpira katika taifa letu la Tanzania. Hatuwezi kuwa na vilabu ambavyo vinapiga hatua 10 alafu vinarudishwa nyuma na migogoro hatua 20 nyuma. Hatuwezi kufika mbele. Watanzania wanapenda mpira, hasa mpira wa miguu, na wangetamani kuona vilabu vyetu vinakuwa na vinakuwa tishio katika vilabu katika bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Niombe sana ndugu zangu, niombe sana Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo, jambo hili lichunguzwe kwa kina na suluhisho ya mgogoro huu kama kweli upo uweze kupatikana. Ili tuweze kuwa na timu ya taifa nzuri, lazima tuhakikishe kwamba tuna vilabu vizuri.
Tuna uongozi mzuri kuanzia ngazi ya vilabu na wanafanya kazi kweli waliotumwa na wanachama. Na nitoe wito kwa viongozi, tusiingie kwenye uongozi wa mpira kwa ajili ya masilahi yetu binafsi. Tusiingie kwenye uongozi wa mpira kwa ajili ya masilahi yetu binafsi. Unapoomba nafasi ya uongozi katika mpira wa Tanzania, ujue ya kwamba umechukua dhamana kubwa na jukumu kubwa kwa lengo la kupeleka mbele mpira wetu wa Tanzania. Hatuwezi kukubali kama Watanzania kuona ya kwamba kila mwaka timu zetu zinaendelea kutokufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Tunahitaji kutoka hapa tulipo. Mpira ni pesa, mpira umekuwa ni moja ya chanzo kikubwa cha fedha na uwekezaji duniani. Lazima fursa hii kama taifa, kama nchi, tuitazame kwa macho yetu mawili na tuwaweke kwenye madaraka viongozi wanaojua mpira na wenye nia ya dhati na mpira wa taifa letu la Tanzania, na si viongozi ambao wanatanguliza mbele maslahi yao binafsi. Viongozi wa namna hiyo tuungane pamoja kuwapinga na kuwakemea kwa nguvu zetu zote na kuwatoa kwenye nafasi walizonazo ili mpira wetu wa Tanzania uweze kuendelea mbele. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.